Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari, napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha, na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kwa niaba ya watetezi wote hapa Tanzania, tunapenda kutoa pole kwa familia ya mzee Ali Mohamed Kibao ambayo imempoteza mzee wao, mzazi wao, lakini pia na chama cha Chadema kwa kupoteza mwenzao, pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwa kupoteza Mtanzania mwenzao ambaye hakuwa na hatia yoyote, na hata kama angekuwa na hatia yoyote, kwa jinsi alivyofanyiwa, vitendo alivyofanyiwa vya kikatili, kwa kweli hakustahili kuondoka kama alivyoondoka. Na sisi kama watu wa haki za binadamu, matukio yote kama haya yanatugusa kwa sababu tumeapa kuwa hizi ndio kazi zetu. Kazi zetu zinatambulishwa tu pale ambapo matukio kama haya yanayokiuka haki za binadamu tutakuwa tuna sehemu ya kuyatatua, tutakuwa tuna sehemu ya kuhakikisha kwamba hayaendi kutokea. Kwa hiyo wote tumeguswa, pamoja na matukio mengine yote ambayo hadi sasa hivi wapo watu ambao wamepotea, hawajulikani walipo. Familia zote zimekuwa na majonzi, familia zao zimekuwa zikihuzunika kwa kuwakosa wapendwa wao. Matukio kama haya yote nadhani yanatugusa wote. Sio lazima uwe mtetezi wa haki za binadamu ili uweze kuguswa na matukio kama haya, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu. Leo kuna familia ambazo hazijui watoto wao, ndugu zao, baba zao, dada zao wapo wapi. Kwa kweli matukio kama haya yanavumiza, yanatia hofu, yanatia simanzi kwa taifa letu ambalo ni taifa la kidemokrasia, ni taifa ambalo tumekuwa tukihubiri kwamba tunaendesha kwa misingi ya utawala bora. Kwa hiyo tumeguswa na matukio kama haya, na pia tumeona kauli ya Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine akikemea matukio kama haya, lakini amekwenda mbali zaidi na kuagiza kwamba aletewe taarifa ya kuhusiana na matukio kama haya. Kwa hatua kama hiyo, kwa kweli tunaona kwamba walau labda ni pa kuanzia ni hapo, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa ni mengi, na Mheshimiwa Rais ndio mwenye mamlaka ya kulinda amani, usalama wa raia hapa na mali zao hapa Tanzania kwa mujibu wa katiba, kwa sababu sisi kama Watanzania tumempa Mheshimiwa Rais dhamana ya kutusimamia, ya kutuongoza na kuhakikisha kwamba kama nchi tunabakia kuwa salama. Kwa hiyo matukio kama haya yakitokea, hata kama ni tukio moja, nadhani yeye anawajibika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba waliofanya matukio kama haya wanawajibika, lakini pia matukio mengine kama haya yasiendelee. Kwa hiyo kwa Mtanzania yote ule mwenye nia njema na taifa hili, Mtanzania yote ule mwenye kutakia mema Tanzania iendelee kuwa na amani na utulivu, Mtanzania yote ule ambaye anategemea kuona kila familia inaishi kwa amani na utulivu, nadhani matukio kama haya lazima yamguse, lazima yamguse. Na usisubiri kuwa mwanaharakati, usisubiri kuwa wakili, usisubiri kuwa mtetezi wa haki za binadamu kuguswa na haya matukio. As far as wewe ni Mtanzania, una familia, una watoto, una baba, una ndugu, unapaswa kuguswa na matukio kama haya. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba pamoja na kwamba rais ametoa kauli hiyo, tunadhani sasa tunapaswa kwenda mbali zaidi. Tunakwendaje mbali zaidi? Tumekuwa tukimshauri Mheshimiwa Rais ili kutokomeza matukio kama haya, kwa sababu matukio haya yanatokea katika sura nyingi. Kuna matukio ambayo wananchi wanatekana wao kwa wao, na kuna matukio ambayo vyombo vya usalama vinahusishwa, vinatuhumiwa. Sasa ili kuweza kumaliza mzizi wa fitina, kumaliza matukio kama haya, mtuhumiwa hawezi kujichunguza. Ni vyema kwa mamlaka alionayo rais anaweza kufanya jambo lolote lile katika taifa letu hili kwa mujibu wa katiba na sheria. Ana uwezo wa kuunda tume ya kiraia ambayo itahusisha makundi ya kiraia kwa ajili ya kufuatia matukio, sio hili moja tu la kuuawa ndugu yetu mzee wetu Ali Kibao, lakini matukio mengi ambayo kuna watu mpaka sasa hivi hawajulikani walipo, lakini wapo watu wengi ambao walipotea muda mrefu, hasa ambao matukio yao hatujawahi kuona watu wakikamatwa. Ni yale matukio ambayo yanahusisha watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati na wanasiasa. Matukio mengi kama kina Ulimboka, akina Kubenea, kina Nondo, akina Roma na wengine wengi Yameendelea kutokea na mpaka sasa hivi hata hili la mzee huyu, lakini hatuoni kile ambacho tunadhani kinapaswa kufanyika. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba kuwe na tume hiyo kwa ajili ya kuchunguza matukio yote kuanzia ya nyuma mpaka sasa hivi. Na hili ndio itamfanya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa mamlaka yake alionayo, lakini pia kwa utawala wake kuwaonyesha Watanzania kwamba ameguswa na yuko tayari kumaliza changamoto kama hii. Mapendekezo mengine kuhusiana na hilo ni kuridhia ile mikataba miwili ambayo imejikita zaidi katika kupambana na matukio kama haya. Mkataba ule unaopambana na masuala ya utekaji, upoteaji wa watu, Enforced Disappearance Convention, pamoja na mkataba ule wa masuala ya uteswaji, Convention Against Torture. Yote kwa pamoja, mamlaka haya anayo Mheshimiwa Rais, anaweza akaamua ili kuhakikisha kwamba hata atakapotoka madarakani anatuachia Tanzania salama. Anapaswa kufanya hivyo vitu kuanzia sasa hivi akiwa madarakani. Atuachie taifa ambalo lina sheria nzuri, lina mikataba hiyo ambayo inakataza kabisa masuala ya utekaji. Uongozi wake Mheshimiwa Rais utaweza kuonekana unajali haki za binadamu, unajali wa Tanzania na usalama wake pale tu ambapo matukio kama haya yakitokea, atakuwa mkali, atachukua hatua kwa vyombo ambavyo vilipaswa kuzuia lakini vikashindwa, lakini pia kwa watu ambao wamehusika katika matukio kama haya. Kwa sababu kimsingi duniani kote hakuna taifa, hakuna uongozi ambao umeweza kuondoka madarakani katika hali ambayo ni ya kawaida kama taifa litakuwa na watu ambao mioyo yao inalia, kama tutakuwa na watu ambao wanamwaga damu bila kuwa na hatia yoyote, kama tutakuwa na watu ambao kwenye familia zao wanalia vilio kwa kukosa watoto wao, baba zao, kwa sababu tu kuna watu ambao wamejipangia majukumu ya kuteka na kuwapoteza wengine. Mheshimiwa Rais tunamshauri, sisi ndio washauri wake wakuu. Pamoja na kwamba rais ana washauri mbalimbali walioajiriwa, lakini washauri wakuu wa Mheshimiwa Rais duniani kote ni wale ambao wamempa mamlaka. Rais amepewa mamlaka na sisi wananchi kupitia uchaguzi. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa kuwa washauri wake. Rais ana uwezo wa kuongea na mtu yote Tanzania kwa mujibu wa mamlaka tuliyompa. Anaweza kufuata ushauri kwa mtu yoyote ule, na hakuna katiba haijamfunga, kwa sababu kusikiliza wananchi ambao wamekupa mamlaka na madaraka ni jambo jema na utawala bora zaidi, kwa sababu kwanza wananchi hawana maslahi mengine zaidi ya kukusaidia wewe uongoze vizuri. Lakini kuna watu wengine wanaweza kukushauri kwa maslahi yao mengine tofauti na kama akiamua kuchukua simu akampigia hata aliyekuwa kwenye daladala ile na nini, kuuliza hali ikoaje, kupata picha tu hali halisi ya matukio yalivyokuwa. Kwa hiyo tunamshauri rais, pamoja na kwamba na washauri wake ambao wamewaajiri, lakini ni vyema akaona sasa kwenye matukio kama na mambo mengine yote ya kitaifa, ajaribu kusikiliza watu wa nje, ajaribu kusikiliza jamii kwa namna moja au nyingine, kwa sababu huku mitaani ndio tunajua hali halisi, hali ilivyo. Huku mitaani ndio tunajua kwamba Watanzania wanataka nini, nini kinaenda vizuri, nini hakiendi vizuri. Akifanya hivyo kwa utaratibu wake ambao anaweza kujua, anaweza kujikuta kwamba anatengeneza uongozi wake mzuri ambao ye mwenyewe atakuwa anakaa Ikulu akiwa na imani, akiwa na amani muda wote. Matukio kama haya yakiendelea kujitokeza kama yalivyotokea katika awamu iliyopita, yatajikuta yeye mwenyewe anafanya uongozi wake unakuwa ni mgumu zaidi. Ukiona kila siku kuna vilio vya watu, kila siku kuna familia inalia, kila siku kuna damu inamwagika, nadhani hata yeye kukaa pale Ikulu kuna siku atakuwa anakosa amani kwa matukio kama hayo. Kwa hiyo tunamshauri asikubali haya matokeo yajirudie, matukio yajirudie. Uwezo alikuwa nao alivyoingia madarakani miaka yake miwili mitatu ya mwanzo, alimaliza kabisa matukio kama haya, yalikuwa yametulia. Kwa hiyo tunadhani na tunamshauri kwa sababu ni mtu ambaye sisi tumeamini, na yeye kama pia mama anaamini kabisa katika masuala haya ya haki na masuala ya utawala bora. Kwa namna moja au nyingine asikubali kuona kwamba hii hali inaendelea katika taifa lake kwa sababu tu pengine labda kuna watu wanaweza kuwa wananufaika na matukio kama haya. Yeye ana uwezo kabisa wa kukataa, na akikataa hakuna kitakachotokea katika taifa letu. Na sisi Watanzania tutaendelea kumuunga mkono, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hatuwezi kuwa na taifa ambalo tunasema tunatafuta maendeleo wakati watu wana hofu. Tunatafuta maendeleo wakati kuna familia zinalia. Tunatafuta maendeleo wakati kuna watu hawana uhakika kwamba akipanda basi atafika kule anakofika. Tuna taifa ambalo watu hawana uhakika kwamba akitoka hatua mbili tatu hawezi kujua atafika wapi. Hili jambo ambalo kwa kweli katika utawala wake litaleta doa kubwa sana na litatia nuksi pia, kwa sababu damu zinazomwagika hatuwezi kujua zitaleta majibu ya namna gani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ushauri wetu sisi, kazi yetu ni kushauri, na ushauri unatolewa na anayeshauriwa anaamua kufanyia kazi au asifanyie. Kwa hiyo kwenye hayo tunadhani hayo yanaweza, lakini sasa Watanzania ni washauri kwa namna moja au nyingine, muwe makini, pamoja na kwamba tunashauri vyombo vijitahidi kusimamia, tujitahidi kuwa makini, tusikubali kupotezwa kirahisi rahisi.
Kwanza tumeguswa wote kwamba inakuwaje watu kwenye basi lenye watu zaidi ya 100 mmekubali mwenzenu anachukuliwa na kwenda kuuawa kinyemela. Watanzania tufike mahala tuwe tuna uwezo wa kuteteana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu katika mazingira kama yale tumeona watu wamekuja hawana vitambulisho, hawana nini, wamekuja wamechukua mtu kwenye basi katikati ya mji kabisa. Ni jambo ambalo kwa kweli linaonyesha udhaifu mkubwa wa Tanzania. Tuwe makini, tusiamini mtu yoyote, tujiamini. Ulinzi wa kwanza ni wa wewe mwenyewe. Usikubali kuja kuchukuliwa na mtu sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine bila kujua na kupeleka wapi. Hata kama mtu anajitambulisha ni polisi na nini na vitu kama hivyo, usikubali. Na ushauri wangu kwa jeshi la polisi, kwa mazingira tulionayo sasa hivi, wasiende kukamata watu bila kuvaa uniform, kwa sababu tayari Watanzania wamekuwa na hofu. Wafuate utaratibu wa kisheria wa kwenda kukamata watu, wavae uniform ili wasitoe nafasi ya watu wengine kutumia nafasi hiyo. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi polisi wakitoa, tunamshauri IGP na wengine atoe amri kwa askari wake wote kwamba ili Watanzania wabaki salama, wasiende kukamata watu bila kuvaa uniform. Ili sasa ikitokea kuna mtu mwingine ambaye anakwenda kukamata mtu bila uniform, ijulikane huyu sio askari, hata kama atajitambulisha. Nadhani kwa mfano watu wa Tanzania wangejua kwamba askari hapaswi kukamata mtu bila uniform, walioingia kwenye ile gari wangejua kabisa hawa sio askari, pengine wangeweza kumtetea ule mzee, mauti usimkute. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunawashauri wa Tanzania tuongeze umakini, tusikubali kupigiwa simu na mtu kwenda mahali popote, lakini pale tunapoona kwamba kuna hali hatari anataka kumkuta mwenzetu na tuna uwezo wa kumlinda, basi tufanye hivyo. Nadhani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumelinda watu wengi, lakini pia tumeweka mazingira mazuri ya sisi kama Watanzania kuishi kwa amani na utulivu, kwa sababu mazingira kama haya yakitokea, watu wataogopa kupanda mabasi, watu wataogopa kutembea barabarani, watu wataogopa kwenda kwenye shughuli mbalimbali, na hiyo haitakuwa ina afya nzuri kwenye taifa letu. Maanake tutafanya kwamba sasa Watanzania wajifungie ndani, washindwe kwenda kwenye shughuli za kiuchumi, washindwe kwenda kujumuika na watu wengine kwa sababu tu wanahofia kwamba kuna watu watawateka na kwenda kuwaua. Ni jambo ambalo kwa kweli hatupaswi kuliona linaendelea katika taifa letu. Mimi ni washauri viongozi wetu wengine ambao wanafanya kazi na Mheshimiwa Rais wajitahidi kumshauri pia rais, kumsaidia rais kwamba haya mambo yaondoke. Mimi naamini kabisa rais kwa utashi wake aliokuwa nao, aliouonyesha, ana nia nzuri kabisa ya kupambana na matukio kama haya. Labda pengine tuna changamoto kubwa ambayo ya watu washauri wa chini, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kauli anazitoa rais huwa zimeanzia kwa watu wake wa chini. Kama mtu wa chini ameanza kuona kwamba mambo ya utekaji ni drama au ni nini, utakuta kwamba kauli hiyo inakwenda inafikia, kwa sababu pengine labda hawa ndio wanakwenda kumwambia rais labda hakuna matukio kama haya. Sasa kwa mtu ambaye pia anategemea viongozi wake wamletee taarifa, anaweza kujikuta kwamba rais anafanya. Kwa wakati mwingine tunaweza tusimlaumu rais moja kwa moja kwa mambo mengine, tuwalaumu viongozi watendaji wake wa chini, kwa sababu matukio kama haya tuna polisi, tuna mawaziri, tuna watu wengine wa chini ambao wanapaswa kuhakikisha kwamba hayatokei. Sasa ukiona wao ndio kwa namna moja au nyingine wanashindwa kufanya hayo matukio, kufuatilia au kupeleka ushauri mwingine kwa Mheshimiwa Rais, itamfanya rais pia awe mzito kuchukua hatua zingine. Ndio maana tumesema rais wakati mwingine sasa kama inampendeza au anachukua ushauri wa watu wengine kuhusiana na matukio mbalimbali, ili aweze kumsaidia kufanya maamuzi ambayo yatamfanya yeye kama Mheshimiwa Rais aongoze nchi ambayo watu wana amani, aongoze nchi ambayo watu wanaweza wakapanda mabasi wakatembea barabarani bila kuwa na hofu yoyote. Kwa hiyo kwa ufupi, tuwatakie pole wanafamilia wote, ndio watakie pole wote walioguswa na msiba huko Tanzania wote kwa ujumla, lakini tuongeze umakini kuhakikisha kwamba usalama wako unaanza na wewe mwenyewe.